Utaona uzuri na ubora wa Tanzania ukipita pale Morogoro.
Kabisa kabisa kabisa.
Ndio. Unafikiri labda swali tu, muda wa kampeni ukifika, unafikiri utakuwa utatumia treni?
Vyombo vyote, kuna maeneo ufiki kwa treni, ufiki kwa nini.
Vyombo
Kwa tutakwenda na magari, tutakwenda na treni, tutakwenda na helikopta. Lazima tuwafikie wananchi kote, si ndio?
Ni kweli kabisa, kweli kabisa. Lakini jambo jema,
Kabisa.
wametuambia sasa hivi ni masaa 3 dakika 25.
Na hiyo with controlled speed. Wakiachia full speed wanaweza wakaenda kwa masaa 2.5.
Ah,
Hii ni controlled kwa sababu ndo tunaanza.
kuna maana gani? Ah, kwa sababu tu tunaanza. Ah, okay.
Haja ikitokea mbele huko basi watazi. Sasa hivi ndo tunaanza. Nadhani wanataka kusikia pia maoni ya watu. Je, waachie au wasubiri? Na kwenda Dodoma watu wanatumia 8 hours kwa mabasi ya.
Yes.
Mi msafara wangu natumia 4.5 hours. Sasa nikitumia treni 3 hours nimesave sana sana sana, na watu wengi zaidi.
Kabisa, na watu wengi zaidi. Kabisa, kabisa.
Lakini disadvantage moja ambayo already imeanza kuonekana ni kupungua kwa mabasi barabarani, which is kwa wafanya biashara ni mbaya, lakini kwa nchi ni nzuri kwa sababu inapunguza ajali pia, na sasa usafiri barabarani unakuwa controlled vizuri.
Naam. Ni kweli.
Lakini sasa wanapunguza mabasi eneo moja ambalo tayari kuna hii development, lakini Tanzania ni kubwa, kuna maeneo mengine ambayo haya mabasi yanahitajika huko, kwa sasa yatakwenda kule.
Kabisa, ndio. Umezungumza kuhusu Intra-Trade Africa.
Na hii kitu nilikuwa sijaona, si unaona? Leo ninapita kwa juu juu hivi ninaona hapa, sijui ni wapi, sijui.
Nauliza ile Intra Free Trade umezungumza sasa hivi, ni vizuri kwa sababu hii ni passenger train, yani ni abiria. Aha. Je, tuna mpango wa kuongeza cargo ambayo itakuwa treni ya mizigo ili tuweze kusafirisha mizigo kwa urahisi?
Na ndio madhumuni ya hii train, ya hii SGR. Madhumuni yake ni hiyo, kufacilitate trade Tanzania na nchi jirani. Ya, kwa hiyo tuna mabehewa mengi tu, mengi ya mizigo. Tapakia mizigo, tapakia mafuta, kusafirisha mafuta kutoka sisi huko, si ndio tunajidai na bandari yetu.
Ndio. Yes.
Mizigo yote ya hili eneo inashushwa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa sasa rahisi kwa wateja wetu kuwapelekea mizigo yao kwa haraka kuliko ilivyokuwa mwanzo kwa kutumia malori.
Malori. Hiyo ita affect vipi biashara ya malori? Kwa sababu hao pia nao.
Itakuwa affected kidogo, lakini kama nilivyosema Tanzania ni kubwa, kuna maeneo hicho hakuna, wa shift sasa waende upande huo.
Ndio.
Itakuwa affected kidogo bila shaka.
Ehe.
Hiyo hapo.
Hiyo ndio ile usafiri nayo wewe.
Angalau ipakwe pakwe rangi basi, ibadilishwe viti.
Ipaka ndio. Train hii pia sasa hivi kwa Afrika Mashariki ndio ndefu na kilomita nyingi. Tuko kwenye kilomita
Tukimaliza mpaka
lakini kwa sasa hivi ni kilomita 541 takriban mpaka Dodoma.
yes, mpaka Dodoma.
Sifikiri kuna train nyingine Afrika Mashariki ambayo ina urefu kama huu. Nafikiri anaisha kwenye 400, ni 492 kilomita 492.
Sina hakika ile ya Mombasa Nairobi. Okay. Okay. So yetu ni ndefu na faster.
Ni ndefu. Fast. Okay, kwenye speed pia.
Ni faster.
Na hapa bado hatujafungua ile full speed.
Bado hatujafungua full speed.
Kweli kabisa, lakini ni kabisa.
Tukifungua full speed ni faster.
Lakini mama ni kitu kikubwa sana kwenye miradi.
Yes.
Na unajua
Kadogosa anakuja? Maswali mengine atajibu yeye hapa. Naona Baby Kabaya anakolea sasa hivi.
nafurahi mazungumzo yetu. Tunajifunza mengi na ni fursa adhimu. Unajua wakati unafanya hotuba zako unataka kuuliza maswali pale pale. Sasa hii fursa ndo nimeipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, angalau na pia Watanzania watapata kujua mengine mengi.
Yeah.